Marechal TV, usisahau kusubscribe, kushare na kucomment. Pia bonyeza alama ya kengele ili kupata update zetu kila siku.
Mambo ni aje mpenzi mtazamaji wa Marechal TV pia na Mastaz TV. Asante kwamba unakuwa nasi kila siku kupitia mitandao yetu ya kijamii. Na leo tumeweza kukutana na Sam Melody TZ, ni miongoni mwa wasanii wabunifu sana hapa kwetu nyumbani. Mimi namkubali kwa kazi zake anazozifanya. Pia tumeweza kukutana kwenye party ya siku ya leo. Anaweza kutuelezea moja mbili tatu kwenye party. Oya, inakuwaje?
Ah, sana.
Kama kawa.
Yenyewe.
Harakati zinasemaje?
Haina mbambamba, kikubwa dua tu, tunaishi bado.
Sam Melody TZ.
Yap.
Kwa sasa hivi ni mtu ambaye haushikiki sana, kila siku, kila ukilala ukiamka unakuja na staili nyingine. Kwa nini umeamua ujitengenezee hivyo?
Ndo maana ya sanaa yenyewe yani.
Ndio maana ya sanaa. Hautaki kuzoleka kwenye ngo moja.
Ya, inawezekana na ikitegemea watu wanataka kitu gani inabidi ufanye hicho kitu, lakini sio wanataka hichi tu, inabidi uoneshe na hichi pia.
Okay. Hapa kwa siku ya leo hapo umeweza kuzuia wewe tukio hilo wewe kama nani?
Na
Kwenye hili tukio umeweza kuzuia wewe kama nani?
kama Sam TZ msanii.
Kama msanii.
Yeah.
Vipi timu yenu tumezoea ni kubwa sana Bana Ponga Family, lakini umeweza kuwasili hapa wewe peke yako. Kwa nini?
Sisi tupo kwenye lebo, kwa hiyo inategemeana kwenye matukio kama unaweza ukashangaa leo nimeibuka mimi wa kwanza, akawa fisi akawa nani ya. Sisi ni kama family, yes.
Nini kama family?
Yeah.
Yaani kwa hiyo wewe ukiwasili kila mmoja ameweza kuwasili mahali hapa.
Yani utawala haipingwi mazee.
Okay.
Yeah.
Katika tukio ya siku ya leo ni mambo gani au ni kitu gani cha kitofauti ambacho umeweza kukiona katika tukio hili?
Utofauti upo kwa maana hii siku sijawahi kuiwasili.
Okay.
Kuiwasili siku kama mwanangu hajawahi. Kwa hiyo utofauti upo na mapokezi yana utofauti na hata walivyojitenga tu wenyewe kuna tofauti fulani ambao upo inabidi uone.
Okay.
Yeah.
Labda kwa siku ya leo Drama Online TV kitu ambacho ameweza kukitengeneza kwa kuzindua au tunaweza kusema kwamba anazindua media yake, ni kitu unalipi la kuambia watu wa Drama Online TV?
La kuambia labda iwe tumeshamaliza sherehe yenyewe ndio naweza nikapata la kuambia.
Najua paka time sijakatiza, maana paka time hapa maandalizi yanajionyesha kila kitu, kama ni kizuri kama ni kibaya tayari umeshakiona hapa. Labda unaweza ukatuambia kwa ulivyoona, mapokezi ulivyoweza kupokelewa na vingine kama.
Uzuri wa kitu unatokea pale madhara ukishayaona, si ndio? Au ubaya tuseme. Ila kwa upande wangu mimi wapo vizuri walivyojiandaa, kwa maana ndo maandalizi yao kama tunavyoyaona.
Okay.
Ndo hivyo.
Tukienda nje na sherehe hii hapa, twende nje, twende kwenye masuala ya music kuhusiana na kazi mnazozifanya nyie watu wa Bana Ponga Family. Kuna tetesi au kuna namna fulani watu za chini ya carpet kwamba Bana Ponga kwa sasa hivi wasikiliki kama kipindi hicho cha nyuma kama ambavyo tulikuwa tumeweza kuwazoea. Kwani nini kama nyinyi mmeweza kujiandaa vipi ili muweze kurudisha au muweze kurudi kwao, tuanze kusema kwamba ngoma zenu ziwe tishio kama kipindi cha hapo awali?
Yeah, tukirudi nyuma kidogo hapo nafikiri watu wataelewa. So sisi mara mwisho kuachia kazi ya pamoja nafikiri ilikuwa mwezi wa 12 ule.
Okay.
Kabadi akaja kuachiaga kazi yake Wabwelwa, mpaka sasa hivi tuna tu ngoma hii Moko. Inaitwa nani? Au ielewi hata na wewe mwanetu?
Ngoma mlioweza kwa Pole X.
Ambao ipo ya so achana Pole X ambao ameshachia Kabadi, tuseme kwanza kwa upande wa Kabadi ni kazi moja.
Yes. Upande wa Kabadi mama yoyo.
O, Mama Yoyo, so Mama Yoyo inaitwa Mama Yoyo.
Yes.
Hiyo Mama Yoyo ndio imeachika na inakuja kuachia watu kitu kibovu sana, yani walioachia makazi mengi.
Okay.
Kwa hiyo sisi hata kazi yetu hii moja ina uwezo wa kupambana na watu zaidi ya 5.
Okay.
Mshaona? Na wameshaachia kazi zaidi ya 5. Kwa sisi ni watu ambao tunafanya kitu ambacho kitaishi na kitakao dumu. Sasa hivi ukifanya kitu ambacho kinaitwa kama Isenga Nanga na ukakiplay lazima watu watasikia. Na wanasema hao wameimba. Tofauti na watu wengine. Ukija kupiga fanya yako na mimi, yani lazima ni kitu kinatokea kila siku yani.
Okay.
Kwa hiyo kazi zetu bado zinaishi na ukipita kwenye mitaa inagongwa. Sema ni watu tu kwenye kauli zao wameshatuzoea sisi kwa kuachia kazi back to back. Ila tumekuja na mfumo mwingine.
Okay.
Si ndio? Lakini nafikiri katika mwezi huu oya mara moja, oya mara mbili, oya mara tatu. Si ndio? Tutakutana kwa mitandao, Mwenyezi Mungu akibless, kwa maana hata leo tumekutana ni yeye mwenyewe ndo ameamua.
Yes.
Yeah.
Umesema kwamba hapo awali mlikuwa mnazoeleka kuachia back to back, lakini mkaamua mbadilishe mfumo wa back to back. Labda ni kitu gani ambacho mliweza kujifunza kutokana na the way ambayo mlikuwa mnaachia back to back, mkaona acha tuachane na huo mfumo tuanze kuachia track moja moja?
Hamna, ni katika tu namna kutafuta soko kitofauti.
Okay.
Ya sokoni kama amependa nyanya sana, Ukiwaletea hizo nyanya nyingi hawazimalizi. Umeshaelewa? Inabidi unakuwa unaleta nyanya kidogo, hapa kuna nyanya mshumaa, hapa kuna sijui pilau masala, vingine vya kwa vya kuchanganyaga wanavyochanganyaga wenyewe wazee wa majikoni. Yeah.
Kwa hiyo hamtaki kuzoeleka yani kwenye engo moja kiufupi.
Yeah, inabidi ifike wakati tunabadilika kidogo. Lakini nyumbani hatupasahau.
Alright.
Yeah.
Bana Ponga bana, tumeweza kushuhudia wasanii wengi ambao wameweza kuingia pale na wamekuja na staili tofauti tofauti, lakini wewe miongoni ambao umeweza kuingia pale, wewe ndio kidogo hata paka sasa hivi hapa haujashikika na namna hatujakuelewa, labda kwenye upande upo upande wa singeli au upande gani zaidi sana. Kwa nini umeamua ubezi kwenye masuala ya singeli kuliko mziki wa kawaida?
Yaani tukirudi nyuma kidogo, mimi nimeshafanya nyimbo zingine tofauti na singeli takriban 3.
Okay.
Nimefanya kwenye Salome, unaona, nikafanya kwenye Ni wa Muda mle, nikaja nikafanya kwenye Bakonge, na zote zimeiti nafikiri.
Okay. Alright.
So singeli ni moja tu.
Singeli.
Sijibeze kwenye singeli. Sema singeli nimefanya peke yangu na ikaenda viral. Na singeli ni mziki ambao labda wengine walikuwa hawajauwekea mawazo, lakini ni soko pia ipo kule kwenye singeli.
Kwenye hii generation kupata hit song imekuwa ni kazi kubwa sana, kati ngoma kali mnazo, huna hisi tatizo kubwa liko wapi?
Kati ngoma kati tunazo. Wewe umeshasikia kazi ambazo tunazo hivi.
Ngoma kali zipo. Ana, kwenye hii generation kupata hit song imekuwa ni kazi kubwa sana, kati ngoma kali mnazo, huna hisi tatizo kubwa liko wapi kupata hit song?
Mimi nafikiri Pole X ni hit na inasikika kote, hata nikipita kwenye mitaa inagongwa. Yaani tuseme sijaposti kazi nyingine tu.
Alright.
Kwa hiyo ugumu mimi siuoni. Ni kufanya kitu ambacho mashabiki watakubaliana nacho na wapende.
Okay.
Yaani na kiwe kitu cha utofauti. Yeah.
Mwaka huu maana tunaelekea kufunga mwaka, toka mlipoanza mwanzo wa mwaka mpaka time hii hapa ambapo tumeweza kufikia hapa Bana Ponga Family, tutarajia ni kitu gani ambacho unaweza kufunga nacho cha kitofauti ambacho hatujawahi kukiona?
Kama ambavyo hatujatabirika tulivyoanza mwaka na mpaka sasa hivi hatujatabirika pia.
Yes.
Kwa hiyo mtegemee lolote tu kwa muda wowote.
Au sio bana?
Yeah.
Una lipi la kuambia wana Ponga Family na watu ambao wameweza kuzulia tukio hili la siku ya leo?
Kikubwa ni macho, hatugei macho.
Au sio bana?
Kwa maana mengi yanakuja.
Okay.
Yeah.
Nakubali sana. Yeah, guys, asante kwa mlikuwa nami kuanzia time ile pale mpaka time hapa. Official Memories underscore 2255 ndiyo jina langu, bila kusahau hii hapa ni Mastaz TV pamoja na Marechal TV. Tukutane panapo majaliwa.